Hey, assalamu alaikum, habari zenu. Kwa jina naitwa Warda na karibuni tena katika channel yangu. Leo nimewaletea upishi mwingine wa tambi za sukari nzuri sana, zikiwa katika moja ya vyakula vyako vya jioni vya kufuturia au hata siku za kawaida unaweza kupika chakula hiki. Let's do it guys. Unachotakiwa kuwa nacho ni tambi ambazo ni vermicelli, ni nyembamba sana kama unavyoziona, gramu 200 za hizi tambi unatakiwa kuwa nazo. Utazivunja kwa kuzigawa mara nne kama mimi ninavyofanya, na baada ya hapo utaweka katika kikaango chako jikoni. Mimi sijawasha kikaango, hakina moto kabisa. Nitaweka mafuta alafu ndo nawasha jiko, na mafuta utaweka size ya vijiko 2 mpaka 3. Unaweza ukaanza kwa kuweka mafuta kwanza, yakipata moto ndo uanze kukaanga. Kwa hiyo unaweza ukafanya njia zozote kati ya hizi mbili. Na baada hapo utakaanga tambi zako mpaka ziwe za brown, na utatumia chombo chenye nafasi ili zipate kukaangika vizuri na zipate rangi zote, rangi moja yani ingie vizuri katika kila tambi. Na utakaanga mpaka ukiona zote zimekuwa rangi ambayo unaipendelea, brown imekolea vizuri. Utachukua iliki, unaweza ukaweka ya unga, lakini mimi ya unga sina, ndio maana natumia hizi nzima. Nazipasua kidogo, ziwe na uwazi kidogo, alafu ndo naweka. Unaweza ukaweka tatu, nne. Na baada ya hapo unaweza ukaweka zabibu kavu kama utapendelea, pia zinapendezesha na zinaongeza ladha nzuri na muonekano pia mzuri katika chakula chako kikiwa tayari. Na baada ya hapo utachanganya kama kwa dakika 1 hivi, na ukishaona vimechanganyikana vizuri, sasa utachukua maji ya moto vikombe 2. Nimetumia measuring cup. Kwa hiyo kama unavyoona utaweka vikombe 2 vya maji ya moto, na baada ya hapo utachanganya tena vizuri kidogo, then utaweka sukari as soon as possible. Usicheleweshe katika kuweka maji na sukari, kwa sababu tambi hizi zinaiva mara moja. Na utaweka sukari vijiko 3 vya kulia chakula, na hakikisha unaweza kuongeza cha nne kama unapenda sana sukari, lakini vitatu vinatosha kwangu mimi. Kwa hiyo baada hapo utachanganya vizuri. Tambi zako ziwe zimechanganyikana vizuri na sukari na viungo ulivyoviweka na hizo zabibu kavu, na hauna haja kuzifunika tambi hizi zinaiva mara moja. Na ukiona tayari maji yamekaukia, zimelainika vizuri, basi utapakua na kuja kuenjoy chakula chako katika menu yako ya futari. Kikipatikana hichi utaenjoy sana. Kwa hiyo guys, huu ndio mwisho wa upishi wa tambi. Kama utakuwa na swali lolote, weka katika comment section na mimi sitasita kukujibu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini, bye bye.